Fanya or mmesikizana, mnaenda kukutana kwa so and so, huyo so and so, naongea kuhusu so and so. Huyo so and so anajua mnakutananga hiyo Thursday saa fulani. Mkikuja mnakuta hayuko, no communication. Hajakuambia ati sitakuwa, lakini kwa sababu hataki that fellowship, hataki kugrow. Unajua kuna mtu anaweza kataa tu kugrow, hataki kugrow, isn't it? So nyinyi mnaenda hapo, hajaambia hata kiongozi wa fellowship ya kwamba sitakuwa ama nitakuwa nimeshikika mahali fulani. Nyinyi mnaenda, mnafika hapo kwa mlango, mnauliza majirani, na huyu mpendwa wako kweli? Amekuwa kwa hapa lakini ni kama ametoka. Milango iko na, siku hizi milango zinatengenezwa whereby vifuli havionekanangi. So lazima uingize mkono ndani, wow, kuna kifuli. A premature Christian. Bwana asifiwe. A premature Christian. Hataki that fellowship because through that fellowship maybe muta understand how ako, the way he or she is. Na kwa sababu yeye anataka kuishi maisha yake yenye haihusishi nyinyi, anataka kudodge dodge such kind of things. Bwana asifiwe. Do we have such group of people? Do we have them in the church? So they are saved, lakini wako kwa hiyo kategoria ya kwanza. Bado ako carnal, but still this person can change akiamua. Akiamua ya kwamba now I want to lead a better life than this one. I want to live a life that pleases God. Bado ako na uwezo wa kurudia nani? Kristo. Because the sonship ama the relationship between this person and God bado iko. But now what is missing in the life of this person is that fellowship with God. Bwana asifiwe. So the fellowship with God with such a person ilipotea kitambo. This a group of people, tukisema ya kwamba tutakuwa na prayers siku fulani, atakuwa excited, hiyo siku iko sawa. Ikifika hiyo siku hayuko. Not that ako job, sisemi ya kwamba kama ukujagi unakuaga hiyo group, lakini ako tu, lakini hawezi jitokeza akuje, hawezi. Atapeana visababu. Mbona sister, tuliamua tunakuja kwako fellowship na huku tuambie ulikuwa wapi? Unajua wakati nilifika tu jioni nikapigiwa simu na mtu, nilikuwa nikutana na yeye mahali fulani, nikakimbia tu immediately. Na hiyo simu yenye ulipigiwa, si unaona ule alikupigia, wewe mbona hukupigia ule mwingine umwambie sita make an arrangement with one person, muende huko, hiyo ingine nitakuwa. Bwana asifiwe. So this group of people hawapendi mambo ya Mungu sana, but they are saved. Na kama umeokoka na kwa hakika unajua kwamba I'm saved and the old is gone, now you are a new creature, you are a child who is still taking milk. You will never take milk for the rest of your life. Sisi hapa vile tumekaa hivi, apart from wale watoto, hata watoto wenye wako hapa, sidhani kama kuna mwenye bado anaendelea kunyonya saa hii. Si ndio? Sasa tunararua githeri, tunararua nduma, tunararua everything. So meaning that there was a time when we used to take milk, si ndio? But now we have grown to a level that now unaweza rarua nyama choma peke yako vizuri bila kusiagiwa, si ndio? Ama unaweza kula githeri peke yako, bora tu imeiva. Nilikuwa nachekesha watoto, lakini it was on a good faith. Kama unakulanga, sisemi ni mbaya. Nilikuwa nawaelezea minced meat. Unaona hii minced meat? Mwenye alikuja na hiyo idea, alikuja na hiyo idea ya kusaidia wale watu wenye wako na problem indigestion, problem na meno because hawezi tafuna ile kubwa, si ndio?
Sasa ya mkibogoyo wale watu ambao hawana meno lakini wanatamani nyama, si ndio? So huyu mtu akasema, akakuja na hiyo idea ya kwamba asiage hiyo nyama ionekane, yani tule tu pieces tudogo, akiona anaweza meza tu ikiwa hivyo no problem, because itaendelea kuwa digested ikiwa in small pieces, like unlike ikiwa kipisi kikubwa hawezi meza ikiwa hivyo, si ni ukweli? Sasa Wakristo wengi bado tunataka tena kusiagiwa food mpaka you are a grown up still, you have all the teeth, you can chew meat, lakini bado tena unataka usiagiwe umeze tu. We must grow. Bwana asifiwe. We must grow. So we have this category of Christians who are there. Twende kwa hiyo ya mwisho. Yeah, I still have time. Tutaongea kuhusu the second category of the saved now. These are still saved, lakini hiyo group ya pili. Andika B ya saved. Saved and filled with the Holy Spirit. Saved and filled with the Holy Spirit. Tuone hii category ya pili sasa ya mwisho about the saved. Now, andika something kama unaandika. These are Christians who are filled with the Holy Spirit. These are Christians who are filled with the Holy Spirit and allows Christ to rule over them. These are Christians who are filled with the Holy Spirit and allows Christ to rule over them. They have nothing to hide. Bwana asifiwe. Their lives are controlled by Christ himself. Hallelujah. They live a life that glorifies God. They live a life that glorifies God. Jesus Christ lives within these people. Okay? Jesus Christ. Ule mwingine tuliona Christ ako nje, si ndio? Yeye mwenyewe anajiongoza. Lakini huyu Christ ako ndani yake. Whoever is in him or her is greater than whoever is outside this Christian. Sasa nilisema mwenyewe utajicategorize uone uko kwa level gani. Uko kwa hiyo group ya kwanza, ya pili ama hii ya tatu. At the end of this lesson, all right? So, huyu ni Mkristo ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu na Kristo mwenyewe anaongoza maisha yake. Kristo amekalia kiti cha maisha yake. Bwana asifiwe. Sasa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Na hapa we have very few Christians ambao wanakuwa kwa hii category. Majority of, mnasikia Kenya ni 80% ama 82% of Christians. 85 iko huko, hiyo 80, more than 80 by the way iko kwa hiyo group yenye tumesoma hii ya mwisho hii before this one. A very small percentage ndio wako kwa hii sasa. Kwa sababu kama tungekuwa sisi wote 85% ama 80%, unajua 80% of 50 million ni watu wengi sana. Hatungekuwa tunapigana, hatungekuwa tunadharauliana, hatungekuwa tunafanya vituko katika ufalme huu wa Mungu. Hatutakuwa tunasengenyana hata, si ndio? Hatutakuwa tunatakiana mabaya. Hatungekuwa tunaharibu vitu za wengine kwa sababu we don't belong to that community. Hiyo 85% ama 80 according to the statistics of the Bureau of Statistics, si ndio? Because very few are here. Now, tuendelee, tunaangalia this group of the saved controlled by the Christ himself. Jesus Christ is on the throne and controls his or her life. Hiyo tumeandika, si ndio? The saved and filled with the Holy Spirit is always Serve God. Bwana asifiwe. Hii group inakuanga ready to serve God in all circumstances. Bwana asifiwe. They understand what God talks to them. They understand the mysteries of God. Mungu anawafunulia, anawaelezea kila ambacho wanafaa kufanya. Na kwa hakika, if you belong to this category, unaposikia tu kuna fellowship mahali, hey, hiyo siku hata ukikosa utafeel ya kwamba there's something you have missed, because you want to be in a companionship with God. You want to know how your brother fares on. You want to know how your sister goes on. Si ni kweli? Hii category, the love of God binds us together, binds this group of people. Ule upendo wa Mungu unakaa kwa maisha ya hawa watu. Mwenzako hawezi lala njaa this group of people kama yeye ako nacho. This group of people. Ati umesema aje ndugu wetu? Ah, that's a very small thing. Shika. Bwana akubariki na hiyo. Na ukimpatia hautasikia akiongelea kwingine ati hey, unajua so and so alikuja akaniambia walikuwa naenda kulala njaa nikafanya hivi huyu na vile. Unasikia kule kwingine, unasikia street 12, unasikia street 13, unasikia street 14, the same message iko kule street 20. Ukiteremka street 30 kama iko bado unasikia the same thing. That one bado, yes, kama ameokoka na ako kwa hiyo category, tunamrushaga kwa hiyo category ingine, because even the Bible tells us what the left hand does, let the right hand not know. Si ni ukweli? So nikikusaidia wewe kama my sister, I didn't want to come again the right hand. Huyo mwenye umepatia, ukienda kuelezea ule mwingine, inamaanisha you are now, the right hand is now knowing what you have done to the left hand, or what the left hand has done. Na tunaambiwa kwamba it should be a secret between you and God. Bwana asifiwe. We have that category of people. They serve God. Another point kuhusu hiyo group, they serve God with their heart. Bwana asifiwe. Alazimishwi kufanya kitu. Alright? Ati tunakutana saa ngapi? Saa 1:30 fellowship, saa 2, saa 3. He will just come. Alright? He will come. Ama she will come. Because she wants, ama he wants to grow. Ni kama shule. Mtoto unaona akitoa grade 1, ukimuuliza uko grade? Niko grade 4 na ako grade 1. Ama ako pre anakuambia ako grade 6. Si ni kweli? Huyu mtoto anataka kugrow, yaani anataka afike huko. Kwa hivyo huyo mtoto utamuona anakosa shule. Hata kama wewe ni mzazi unataka kumkalisha nyumbani, atalia. Mami, I want to go to school. Kwa sababu anataka kwenda huko. Lakini ule mwenye unamwamsha kinguvu, hey, amka, mpaka unamweka tu maji baridi ndio amke. Wakristo wengi tuko hapo pia, si ndio? We are there. So we need to change. Number 3 ama number 4, another point. This Christian is transformed from the things of the world to the things of the kingdom of God. Mind zake, maisha yake yamekuwa transformed. And nataka tusome 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Inasema aje? Inasema hivi: anyone who is joined to Christ is a new being. The old is gone, The new has come. Bwana asifiwe. Anyone who is joined to Christ is a new being. The old is gone, the new has come. So meaning that you are transformed. Your minds are also transformed. Wakati uliokoka, you must allow your minds to be transformed because now you are a new creature. The old clothes zenye ulikuwa umevaa sasa hauzivai tena. Now you are putting on new clothes. The older person ambaye alikuwa John by then sasa haexist ndani ya huyu John mpya. Bwana asifiwe. And that's why if you belong to this group, you will always allow yourself to be transformed, not only physically, but also internally, in your heart. You must be transformed to a new living creature. Bwana asifiwe. We must allow ourselves to be transformed, to live a life that glorifies God, not only in the church. Wakristo wengi tunakuanga Wakristo wazuri sana siku ya Jumapili tukiwa tumekaa hapo kwa kiti. Lakini siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Friday, Saturday, jioni tena unakumbuka, oh, mimi ni Mkristo. Tena unakuwa ninaonanga si, kabla nikuje huku Shieko nilikuwa nakaa na my aunt side za Huruma roundabout. On Sundays tulikuwa tunaenda, kabla niende Redeemed, those few months nilikuwa nakaa naye, nilikuwa naenda Catholic.